Jumla ya kaunti 27 zilishiriki katika mashindano ya michezo ya kaunti yaliyoanza jana katika uwanja wa michezo wa Kipchoge Keino mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwake jezi nambari 7 anaangalia.
Katika mchezo wa kandanda, baraza la kaunti la Uasin Gishu ilitoka sare ya bao 1-1 na baraza ya kaunti ya Nairobi. Katika mechi nyingine, kaunti ya Nakuru ilishinda kaunti ya Mombasa mabao 3-1. Aidha, kaunti ya Narok ilishinda kaunti ya Nairobi mabao 2-1. Katika mchezo wa uvutaji kamba upande wa wanawake, kaunti ya Nairobi ilishinda kaunti ya Vihiga. Mashindano yanaendelea leo katika uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret. Katika eneo bunge la Kilgoris, timu ya Mutekwar ilishinda Olesentu mabao 2-1 katika mashindano ya kombe la Ole Tarus. Kutokana na ushindi huo, timu ya Muntekwar ilikabidhiwa shilingi 70,000. Mashindano hayo yalidhaminiwa na Joel Tarus ambaye alidokeza kuwa mshindi wa mashindano haya atatuzwa shilingi 100,000 wakati mashindano haya yatakapokamilika. Mashindano haya yananuia kuimarisha talanta za vijana katika eneo hili la Kilgoris. Katika kaunti ya Meru, katibu mkuu wa mchezo wa taekwondo tawi la Mashariki Alex Neibei ameanzisha mafunzo ya mchezo huo kwa lengo la kupambana na pombe haramu. Katika mafunzo hayo ya kwanza kutolewa na Neibei ambaye pia ni afisa wa magereza, timu ya Kenya Police, GSU, Kariokor, chuo cha Methodist na Nyuki, Timau na Isiolo zilishiriki. Madhumuni ni kuwaleta vijana pamoja na pia kukabiliana na pombe haramu. Hatimaye makala ya sita mashindano ya mashirika ya maji nchini yameanza leo na yatakamilika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Jumla ya timu 40 zitashiriki kutoka idara ya maji.